Shikamoo, heshima yako kwa wewe ambaye unaendelea kutuunga mkono sisi wana JM News TV, vijana wadogo ambao tunaendelea kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Hapa tufanye rafiki, tukufanye uwe ndugu kabisa wa damu ndani yake. Nipo hapa na Godlisten MURO, mwamba kweli kweli. Mimi ni Saidi Tuntu. Hapa tutakupa habari mbalimbali za kimichezo. Eh bwana Godlisten MURO, uko sawa sawa?
Mwenyezi Mungu apewe utukufu wake, tuko salama, afya ipo, uhai upo, lakini shehe wangu pia zile siku zinaendelea kukaunti katika hii miezi ya toba.
Mm, mm, mm. Hakika.
Kwa hiyo tuko salama kabisa.
Tufanye rafiki, tukufanye uwe ndugu.
Ya ndugu zetu hawa wanaotazama hapa, siku zote tunawaambia kama mnakuwa rafiki zetu, maanake sitakuwa ndugu zenu. End of the time football tutaizungumza vizuri.
Jana hatukupata wasa hata kidogo wa kuzungumza, ulikuwa hatujaonana, ulikuwa bize kweli kweli, nilikuona tukinguruma pale kwenye runinga moja kwa moja live mubashara kabisa.
Hatujaonana kabisa. Yeah.
Aisee, hongera sana, unaendelea kuwakilisha vyema kweli kweli, moja kati ya wachambuzi ambao wana title Tanzania, basi huwezi kumwacha Godlisten MURO.
Hatari. Mwenyezi Mungu mkubwa, kila kitu ukikifanya kwa passion kitakubeba. Yaani chochote unachokifanya, angalia yule mtu anayelima tu mboga mboga, kutoka kulima tu na kutembeza kwa beseni mpaka anakuja kuwa na supply na magari makubwa.
Ndio. Ndio.
Ile passion ndio inamdrive kila siku asubuhi aamke aende. Kwa hiyo ikisha kuwepo passion, unachosubiriaga kile cha pili tu cha muhimu. Waislamu mnajisemea kadari, kuta zake Mwenyezi Mungu ama neema zake.
Hakika.
Kwa hiyo kila kitu kinakwenda sawa. Hata wewe na JM News TV of course, naona kule bendera inavyotembea, hata kama hamna upepo inatembea.
Hakika.
Yeah.
Bwana, mambo ni mengi kweli kweli ambayo tunapaswa kuyazungumza kwenye dabi. Mambo ni ya moto kweli kweli.
Karibia milioni tunaweza tukayachakata. Yaani tunaweza tukapiga story mpaka dabi inayofuata tukatazungumzia kilichohusu dabi tu.
Ndio.
Yaani tunaweza tukaamua kuchagua kila siku unazungumza hichi kilichotokea jana Zanzibar na bado tukazungumza ya kutosha.
Ndio. Abbas Tarime amezungumza ya kwamba yeye hajavutiwa sana na scout ile ambayo ameifanya Dar es Salaam Young Africans, lakini kwa upande wa Simba wenyewe wanasema gari limewaka bwana, wamejipata huku na Libasse Gueye, huko una Anicet Aura, kati una Luemba, una wasiwasi wa namna gani hapo?
Yeah. Yeah. Setiaura, yeah. Na wana kaka yao Chama.
Wana kaka yao Chama ambaye ana uzoefu kweli kweli, amecheza Simba, akacheza Yanga, akapita Singida, lakini pia yupo tena pale Msimbazi bana, mambo ni moto kweli kweli.
Singida.
Niambie sasa.
Usisahau kapita pia Renaissance Sportive Berkane. Yeye na Tuisila walienda pamoja.
Manake uzoefu wake ni mkubwa kweli kweli.
Sawa.
Mbali na maneno ya Abbas Tarime, nadhani wapo wachezaji ambao wewe kwa binafsi yako kwenye dabi hii unaona kwa upande wa Yanga wameibeba, lakini pia kwa upande wa Simba wameibeba.
Yeah.
Sasa mimi nataka tupite na wachezaji watano ambao wameibeba dabi ya jana.
Yaani ile title ya Kariakoo Derby wao walitenga mabega yao wakasema title kaa hapa, tunaiheshimisha intensity ya dabi itatokana na ile performance yetu.
Hakika na mambo yalikuwa mengi kweli kweli, lakini tunaanza hapo kwa kuzingatia zile small small details.
Yeah.
Ndio maana yetu basi tunachakata hapa.
Na kupepeta. Yes, nafikiri umezungumza watano, japo sio lazima wawe watano kila side, lakini watano generally, kwa maana timu zote mbili zenye wachezaji 22 plus walioingia sub, lakini watano ambao waliperform vizuri.
Hakika hakika hakika. Ndio.
Nafikiria kwa sababu ya utamu wa mchezo wa jana, unaweza kujikuta kuna wachezaji unasikitika kwa nini umewaacha kwenye list ya wachezaji wa top 5.
Na mimi hapa nitasikitika kama sijamsikia Nickson Kibabage, roho yangu itaumia kweli kweli. Kwa upande wangu mimi jana naona alionyesha kiwango bora kweli kweli.
Bwana unaniibia madini yangu sasa.
Ulikuwa unataka upite humo pia?
Details zangu unaiba. Unachungulia desa unajua.
Bwana wewe kiufundi utachakata kiufundi.
Yeah.
Unajua nyinyi bwana wachambuzi mnakuwa na details za kiundani.
Kabisa.
Wengi wao wanaangalia tu kwa jicho la kishabiki, lakini nyinyi mnaangalia zile movement za wachezaji, labda amefanya kipi cha upekee na mambo tofauti tofauti.
Kabisa. Yeah.
Naomba hapo uchakate na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Tuanze Godlisten MURO.
Yeah, nafikiri kwa hapa tutaangalia pamoja na kuwa mechi imeisha 0-0, lakini kina nani walileta matukio yenye msisimko kwenye mchezo?
Ndio.
Na mimi ningependa kuanzia Ile countdown. So unajua countdown inavyofanyika, unaanza namba ya kubwa mpaka ndogo.
Ndio.
Ukisikia countdown from 10 to 1, unaanza 10 mpaka 1. Kwa hiyo mimi nafikiri katika wachezaji watano nitafanya countdown ya 5 mpaka 1, yaani kwa maana ya kulingana na performance zao.
Ndio. Ndio.
Bila shaka kwangu mimi mtu pekee ambaye anaingia kwenye namba 5 ya players ambao walikuwa na performance nzuri sana kwa jana, kwangu mimi atatokea Simba Sports.
Ndio.
Na huyu ni nahodha ambaye alivaa kitambaa jana kwa upande wa Simba Sports, anakwenda kwa jina la Rushine De Reuck, nyota huyu wa Simba akitokea Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Ninamtaja yeye kwa sababu kwa mwendelezo wake wa hivi karibuni, kuanzia mechi za kimataifa, mechi za ligi kuu, mechi sijui za michuano tofauti tofauti, amekuwa na performance nzuri.
Ndio.
Sasa wachezaji wa design hii ambao wanaimbwa sana na mashabiki huwa mara nyingi hawaperform kwenye dabi, huwa wanakosa kabisa ile confidence ya kuicheza dabi.
Ndio.
Lakini Rushine De Reuck kwa jana alikuwa ni sababu kwa nini Simba pia ilikuwa strong kwenye ukuta wake, na heshimu alichokifanya Shomari, alikuwa na performance nzuri sana kuelekea juu. Ismail Olivier Toure alionekana kuwa ameimarika kuliko Olivier Toure ambaye watu walikuwa wanamuona hivi siku za hivi karibuni kama hana fitness.
Ndio.
Lakini goalkeeper Mahmoud Tanja Jibo alikuwa na moment tu chache kwa sababu Simba haikushambuliwa sana. Lakini Rushine kuna matukio aliyoyafanya yalikuwa very best, especially one versus one, tukio lile la kubaki na mchezaji mmoja dhidi ya mmoja. Lakini tukio bora nafikiri ambao kwake lilikuwa symbol ya mchezo ni mpira aliyokuja kuingilia, alifanya interception ya mpira ambao Allan Okello alikuwa akiugusa tu, maybe angeenda kumpishanisha golikipa Mahamudu Tanja Jibo Kasali Jibrila.
Wonderful kabisa.
Ule mpira ulipigwa wakati unaingia ndani ya box ya Simba unadunda, Okello kama anaingia kwenda kuugusa na mguu wake wa kushoto, yule bwana akaingiza kichwa pale akauokoa ule mpira.
Ndio.
Nafikiri ilikuwa ni tukio ambalo sababu jana Yanga haikuwa imetengeneza nafasi nyingi hatari, kwa zile nafasi ambazo tunasema ni nafasi finyu ndogo, half chances, zilikuwa zina hatari. Kwa mfano Dube kuna moja alifanya attempt, kipa akasave ndani ya box. Sasa ile Okello mimi nilikuwa na hesabu maybe Okello akiweka tu ncha ya kiatu chake akauflip kidogo ule mpira, maybe Simba angekwenda kuanzia kati. Kwa hiyo namweka Rushine De Reuck kama mchezaji wangu kwenye namba 5 kati ya top 5 yangu ya jana.
Ndio.
Lakini namba 4 kwangu mimi, pamoja na kwamba watu wengi watashangaa kwamba safu ya ulinzi ya Yanga ukimtoa Jigi, simzungumzi kwanza yeye sasa hivi.
Ndio.
Hawa watu wanne kuanzia Israel, Shabalala, Baka, Jobu akatoka akaingia Mwamnyeto, sikumuingiza yoyote. Lakini kuna mtu alikula yellow kadi pekee ya mchezo. Jana kulikuwa kuna kadi ya njano moja tu kwenye mchezo.
Moja tu ambao wengine wanasema ile haikustahili kuwa kadi, wengine japo sio tukio ambalo natamani tulizungumze, ilikuwa na chombeza chombeza tu.
Yes. Yeah, of course ilikuwa ni yellow card kwa sababu alishakuwa amevumiliwa muda mrefu, matukio karibia manne matano. Kwa hiyo mwamuzi Nasoro Mwinchui aliona isiwe kesi. Huyu ni Damaro. Wengi inaweza kuwa jana wanazungumza alikuwa na bahati ya kusalia kwenye mchezo ama alikuwa na bahati ya kuchelewa sana kupewa yellow card.
Ndio.
Lakini nikwambie tu kwa ile kasi waliokuwa nao viungo wa Simba jana, walikuwa wanafanya kitu kinachoitwa rotational movement.
Ndio.
Ukisoma coaching pamoja na mbinu tofauti tofauti za ufundishaji, tunasema tactical changes, unafanya mabadiliko ya kimbinu ndani ya kiwanja.
Ndio.
Simba jana walikuwa na system moja inaitwa rotational movement. Eneo la juu alikuwa hajulikani nani anasimama namba 9, nani namba 10, nani winga, nani anacheza namba 8. Walikuwa wana rotate. Chama akienda pembeni, Loemba atakuja ndani, Loemba akiwa ndani, Elibasi atatokea kule, Anisetiero akiwa pale, mwalimu atapokelea mpira pembeni.
Ndio.
Inafanyika rotation. Unajua rotation ni mzunguko pale. Sasa alikuwa anahitajika sana mtu wa kuchafua ile system isifanye kazi vizuri. Na hapa ndipo Mohamed Damaro Camara, Guinea kule kwao, taifa lao la Guinea Conakry, wanamuita Luka Modric.
Kabla ajaji ya Singida Black Stars, wao walikuwa wanamtambua kama Luka Modric kwao, sababu ya uwezo wake mzuri wa kupasia kutokea chini, kudictate team.
Ndio.
Kwa hiyo wakati anatoka Hafia, nafikiri miongoni mwa timu ambazo ni giant kwa pale Guinea ni Hafia na Horoya, na ndo wanaunda dabi ya Conakry. Kwa hiyo binafsi kwa upande wa Young Africans, Damaro alikuwa the best sana kwenye kuchafua zile movement. Anaweza kuwa hakuwa na takwimu nzuri kuelekea mbele, lakini kuvuruga ule mpangilio wa wachezaji wa Simba waliokuwa nao jana, usingekuwa na mwanaume mmoja anaye take risk. Tunasemaga kwenye football kuna language inasema take one for the team, chukua yellow card moja kwa faida ya timu. Yule jana ndo alikuwa anafanya zile riski za kuchukua tukio la hatarishi ambalo unaweza kusema huyu si anakula umeme, lakini ni kwa ajili ya timu. Kwa hiyo aliwini saikolojia hiyo, na inawezekana kuna wakati alipunguza movement. Chama kuna mipira alipoteza mingi sana eneo la juu jana, kwa sababu pressure alikuwa anapata kwa Damaro. Kuna muda Loemba alikuwa movement unaziona kabisa hapa shughuli inakwenda kuwa ngumu, mwanaume anaingia chini ya uvungu na uflip mpira.
Nadhani hapo utakuwa unaelewa sasa kwa nini ile shughuli pale Guantanamo akakabidhiwa Damaro bwana.
Kwa hiyo Duke Abuya alikuwa na performance kidogo Mudathiri, lakini Damaro Kamara kwangu mimi nampa namba 4. Baada ya Rushine namba 5 hapa namweka Damaro namba 4. Yes. Namba 3 ama tarakimu 3 kwangu mimi kwa mujibu wa mchezo wa jana, mimi straightforward naipeleka kwa mtu anaitwa Anicet Oura.
Ndio.
Ni dabi yake ya kwanza kwenye maisha yake ya football ndani ya nchi ya Tanzania.
Ndio.
Alishacheza dabi Ivory Coast, one of the best derbies in Ivory Coast. Unazungumza ni kati ya ASEC Mimosas, Association Sportive Employee Commerce dhidi ya African Sports.
Ndio.
Kwa Ivory Coast hiyo ndo dabi yao kubwa. African Sports wengine wasije wakafikiria ile ya Tanga ambayo inaunda dabi ya jiji la Tanga wao na Coastal Union.
Ndio. Ndio.
Ivory Coast kuna timu inaitwa African Sports. Wao wanacheza na ASEC kwenye dabi yao ya Abidjan. Achana na hao Stade Abidjan, sijui Stella Abidjan, San Pedro, sijui na kadhalika. Kuna hao African Sports. Kwa hiyo baada ya kucheza dabi ile, nafikiri alipokwenda South Africa kucheza Stellenbosch, hakuwahi kucheza dabi kubwa Afrika.
Ndio.
Sababu angekwenda maybe Orlando angecheza dhidi ya Kaizer Soweto dabi ambayo juzi weekend Kaizer tumetoka kumpa chuma 3-0.
Ilikuwa moto kweli kweli.
Tumempasua vizuri.
Nani huyu kocha Cedric Kaze na kai hivi. Yaani Sio watu wa football bwana.
Uliona? Safi kabisa. Sisi watu wa football tulifanya balaa letu pale, mwanangu Evidence Magopa kaweka, au sio?
Ndio.
Balaa lilikuwa zito. Kwa hiyo utaona kwa Anicet Oura baada ya dabi ya Ivory Coast, kwa sababu South alipopita hakucheza dabi yote ngumu. Hii ndo dabi ya kwanza, lakini ilimkuta ameshawaka. Kashapiga chuma 2 kwenye michuano ya CAF kama unakumbuka, mechi ya Esperance na mechi ya Petro Atletico.
Ndio. Hakika, hakika.
Kashafunga bao moja katika michezo ya mashindano ya ndani, lakini alikuwa na performance nzuri ikiwemo bao hili ambalo lilikataliwa jana kwamba ni offside, sijui ikashika mpande imeshuka, ambao limeingiza mjadala. Bado pasi ile ilitoka kwa Anicet Oura. Alifanya defense ya Yanga kwa muda mrefu ikaparaganyika, defenders wakati wa pembeni, viungo. Aliuchukua mchezo kama vile ameshacheza ile dabi muda mrefu sana. Kwa hiyo kwangu mimi anaingia kwenye namba 3 baada ya Rushine De Reuck, Damaro Kamara. Anicet Oura alikuwa na best performance kwangu mimi. Loemba angeweza akadumbukia kwenye namba 2, lakini sitamdumbukiza kwa sababu chances alizozipata zilitakiwa zigeuke kuwa mabao, sababu mechi ngumu kama zile unaiwini mechi katika minute chance, yani nafasi finyu. Ukiona wale kina Pacome walivyokuwa wanaziua game za dabi, sio kwamba walikuwa wanapata nafasi ya wazi, ni nafasi hiyo hiyo inaita nusu nafasi, half chance, wanaiconvert. Kwa hiyo Loemba kuna vitu alitakiwa avifanye, kwa sababu jana ndo alianzishwa kama striker kiongozi, alianza kama force number 9. Second half alivyoingia mwalimu ndo akashuka hapa chini kucheza kwenye eneo la namba 10 na baadhi ya nyakati kwenye namba 8. Kwa pale ndo unamdumbukiza kijana wako ambao ulimtaja mapema hapa, Nixon Clement Kibabage.
Nickson Kibabage. Mimi tungezozana hapa kama nisingemsikia Nickson Kibabage.
Yeah.
Ni kijana mdogo ambaye ameonyesha Wonderful performance.
Yeah. Yes.
Kuna wakati nilikuwa namuona mpaka mbele huku anapanda kidogo hapo na chakata na mimi walau kwa uchache.
Kabisa.
Endelea bwana Golisi Mura.
Awe kiboko kabisa. Kuna baadhi ya siku atakuwa anakaa mjomba Shisko hapa, afu unachambua wewe, au sio?
Ndio. Hakika, hakika, hakika.
Kwa hiyo sasa utaona nafikiri katika wachezaji ambao jana walikuwa wanaingia kwenye mchezo wakiwa wamezitumikia timu zote mbili kwenye dabi ya Kariakoo, Kibabage alikuwemo.
Ndio.
Wengine ni Shabalala ambaye alishacheza Simba, anacheza na Yanga kwenye dabi ya Kariakoo, kashatumikia wote. Chama alikuwemo pia ambaye kashawatumikia wote, sio?
Hakika.
Ni hao eh? Chama, Shabalala, Kibabage, mwingine nani? Eh? Nani mwingine? Of course Israel Mwenda, au sio? Kwa maana of course ashapita Simba, kaenda Singida, ndo kaja Yanga. Kwa hiyo walikuwa wanaingia kwenye kapu la wachezaji ambao at least kwenye dabi washai kukanyaga vilabu
Ndio. Manake wanaijua vizuri pressure ya dabi.
Very sure. Enza sana El Clasico, useme mchezaji ambaye kashai kugusa Madrid na Barcelona katika nyakati tofauti, kwa hiyo anazijua hizi dabi. Kwa mfano Luis Figo alishacheza Barcelona, baadaye akacheza Madrid.
Yeah, Luis Figo, yeah.
Utamzungumza Ronaldo de Lima ambaye alishacheza Barcelona akacheza Madrid, ambao utazungumza. Kwa hiyo kwa Kibabage mimi namuingiza kwenye namba 2 kama wachezaji ambao walisurprise watu wengi jana. Kwa nini nasema alisurprise? Ni kwa sababu inawezekana wengi walimrate katika kiwango cha kawaida akiwa Young Africans, maybe kwa sababu kuna kina Shadrack Kiboka. Utazungumza akiwa Singida Black Stars, inawezekana alikuwa anapambana lakini watu hawaoni. Lakini amekuja Simba tangu dirisha dogo limefunguliwa, ni kama amekuja kumfundisha Anthony Mligo, bwana umesajiliwa hapa kuchukua namba Shabalala, lakini ngoja nikuonyeshe hii namba inapotakiwa kuchezwa.
Na nilichokipenda wakati anatoka bwana, anamwambia na kuachia, na unaona zile ile facial expression, na kuachia, nenda kaitumikie hii nafasi inavyotakiwa, upite nyayo zetu pia.
Yes. You understand? Yeah. Kabisa.
Kijana mdogo lakini amefanya mambo ya ajabu mno.
Kabisa.
Mimi kama mtangazaji wa JM News TV natoa maua yangu kwa Nickson Kibabage.
Naam. By the way, alikuwa na performance nzuri. Yaani kama kijana wangu umeanza kuona kwa jicho la tai football ilivyo.
Ndio.
Of course kwa sababu Ilala pale kozi ya ukocha inaanza kutolewa mwezi wa 4 nyingine, nitakuchukulia form.
Ninachokipenda mimi kile kidaftari chako sio umeniachia.
Kipo. Kwa hiyo Kibabage kwangu mimi alikuwa the best na amewarudisha Watanzania kwenye mjadala upya kwamba baada ya standard ya Shabalala alikuwa anazungumzwa anayefuatia kwenye ubora kwenye fullback wa Kitanzania, local players, alikuwa ni Pascal Msindo.
Ndio.
Baada ya Msindo akawa anatafutwa kina nani wako hapa, akaangaliwa Karimu Mfaume wa JKT, Anthony Mligo alikuwa anaangaliwa kutoka Namungo wakati huo. Wakati Mligo anatoka Geita alienda Namungo ndo amekuja Simba.
Ndio.
Akawa anatazamwa Miraji Zambo, Miraji Athmani, amini Miraji Abdallah kutoka Coastal, ambaye alikuja Simba akapishana na Fadlu akaenda Dodoma. Lakini Kibabage amekuja kuambia sikilizeni. Sawa, baada ya Shabalala sio tu lazima awe Msindo.
Ndio.
Hapa na mnaweza mkanitaja mimi. Au sio?
Ndio.
Alikuwa na performance mno, kapanda juu, katengeneza nafasi. Chini huko alikuwa na block, amekuja paka kwenye central midfield. Ameblock sana mipira mingi jana.
Ndio.
Sijui nani alimsema vibaya akataka improve wrong. Nafikiri kuna mtu wa upande wa pili kama alisigina sana kunguni.
Ndio.
Afu akasema sikiliza wewe. Ngoja mimi nikuonyeshe kwamba usimkatie tamaa binadamu anayepumua. By the way alikuwa na bonge moja la performance. Kwa hiyo kwangu mimi anaingia namba 2 baada ya Rushine namba 5.
Ndio.
Namba 4 nilimtaja nani?
Namba 4 ukamtaja huyu bwana mdogo huyu Damaro.
Damaro Kamara. Au sio?
Ndio.
Damaro Kamara. Namba 3 nikamweka Anicet Aura. Namba 2 nikamweka nani?
Umeondoka na Nickson Kibabage. Tunaondoka sana nambari 1 hapo.
Nambari 1. Wa Hispaniola wanasema numero uno.
Huku Wafaransa wanasema un.
Oh.
Manake moja, deux, mbili, trois, tatu.
Maana na ndio maana ligi 1 ya Ufaransa inaitwa Ligue 1.
Aha, manake hiyo ni nini?
Ligi ya kwanza.
Manake spelling yake ni UN. Tunaondoka hivyo.
Umemaliza.
Tunafumba macho kidogo alafu tunamtaja nambari 1. Tuondoke.
Numero uno. Sasa numero uno kwenye performance ya jana, by the way, anaweza kuwa hana mjadala mpana sana.
Ndio.
Ni namba moja kama vile nafasi yake kiwanjani ilivyokuwa namba moja, ambaye inawezekana kuivuna ile pointi ya Yanga moja jana, alikuwa na mchango wake wa 100%.
Hakika hakika hakika. Moja.
Hapo unamzungumza Djigui Diarra, kwa maana ya unajua kuna baadhi ya mechi sio kila pointi unaivuna ni kwa sababu tu wachezaji wamefunga bao.
Ndio.
Sio kila pointi unaivuna ni kwa sababu kuna performance nzuri ya players. Kuna wakati unavuna alama hii afu unageuka unasema da, wanangu hii pointi ameivuna golikipa.
Moja tu.
Unajua maisha yako hivyo.
Ndio.
Nitakukumbusha kisa kimoja, viko visa zaidi ya 400 ninavyo kichwani, lakini kisa kimoja nitakukumbusha fainali ya kombe la dunia 2022 nchini Qatar, Argentina bingwa. Sio kama unaelewa vizuri.
Ndio.
Tayari kashatangulia mabao mawili, Mbappe anapambana kuchomoa, Argentina anafunga, Mbappe anapambana kuchomoa.
Ndio. Ndio.
Kwenye zile dakika za nyongeza watu wanajua wataelekea matuta, au sio?
Ndio.
Mbappe kashaweka hat-trick, huku Messi kashafunga, Julian Alvarez kashafunga. Alipata nafasi mtu anaitwa Randal Kolo Muani, sawa?
Ndio.
Zamani alikuwa Borussia Mönchengladbach, lakini kwa sasa yuko Spurs, au sio?
Ndio.
Yule Randal Kolo Muani alibaki yeye na Emiliano Martinez, 1v1 situation.
Wasema 1v1 situation.
Yule mwamba alikuwa anaambiwa tuchagua wapi upeleke mpira.
Engo ipi tunaondoka nayo?
Martinez akachanua ule mwili wake, inaitwa octopus stretch, akajichanua kama pweza, ule mpira ukamgonga kwenye mguu, na ndo ilikuwa ameshikilia roho za Waargentina zote kwenye uzi mwembamba. Waargentina wakapumua, shughuli imekwenda imesogea. Mwamuzi kutoka Poland Szymon Marciniak kamaliza mechi akawapeleka kwenye matuta.
Ndio.
Sasa ile unasema Argentina wamekwenda matuta kwa mgongo wa Emiliano Martinez. Kwa jana Djigui Diarra inawezekana ni miongoni mwa watu wachache ambao waliipeleka mechi kwenye hiyo sare. Sasa sitaki kusema wengine waliosababisha mechi iende sare, ukaanza kuniuliza masuala ya Kasimu Mpanga, hapo mlishazungumza jana.
Ndio.
Si Kibendera alikuwaje, mimi sitaki kujua. Ila Diarra kwa jana nampa top top kwenye number 1 kwa sababu saves alizozifanya bora zilikuwa crucial. Early first save, save yake ya kwanza ya mchezo dhidi ya Loemba, au sio?
Ndio. Ndio.
Kuna save alifanya one of the best dhidi ya Anicet Oura ambaye alichagua engo, lakini second half alikuwa na saves zingine kama mbili.
Ndio.
Dictatorship yake, the way alivyokuwa na dictate ile eneo, kwangu mimi anadumbukia pale. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye performance hiyo bado Young Africans walioingia ni golikipa na kiungo wa ulinzi, wakati kwa Simba Kibabage kiungo mshambuliaji pamoja na center back, kuonyesha kwamba at least hawa, mimi binafsi nasema pamoja na wengine walipiga kazi kubwa, tuna respect mchango wa kina Chama, kina Jobu, Baka walikuwa na performance nzuri, lakini kwangu mimi hawa watano na waona walitoka uwanjani wanasema da, kilichokosekana mimi tu kushangilia ili jasho nilomwaga at least kwa point tatu, lakini hii moja family life sio mbaya, tuendelee na shughuli zetu.
Umeeleza vizuri kabisa hapo Gollisin MURO, ukichakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Top 1, top 5 ukiondoka na Rushine De Reuck, namba 2 ukiondoka na Mohamed Damaro, mwamba kweli kweli, huyu namba 4, namba 3 ukiondoka na mwamba huyu Anicet Oura, lakini namba 2 ukiondoka na Nickson Kibabage, lakini nambari 1 ukiondoka na Djigui Diarra screen protector.
Yes. Namba 4 huyo. Yeah. Anicet Oura. Yeah. 2. Yeah. Yeah. Naam.
Mechi ilikuwa dume kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Wapo ambao wameondoka kwa vigelegele, shamra shamra kutoka kule Amani Complex mpaka Dar hapa, wamepokelewa leo vizuri kweli kweli, lakini wapo ambao wamekuja kimya kimya na mambo mengine yanaendelea, wakiangalia na kusema kwamba msimamo wa ligi bado unawabeba.
Yeah.
Naomba nikuache hapo, nimwage mtazamaji wangu wa JM News TV ya kwamba usiache kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa mwanzo kupata mahojiano haya na nikuombe tu mtazamaji wa JM News TV ya kwamba usiache kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa mwanzo kabisa kupata mahojiano haya na wachambuzi nguli kweli kweli, akiwemo huyu mwamba kweli kweli, wanamuita Gollisin MURO.
Naam. Naam.
Sasa hivi amebatizwa jina jipya, wanamuita kocha. Bye bye, mpaka wakati mwingine.